Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Kristo. Shalom shalom, na wasalimu nyote. Leo ni siku nzuri, Bwana amenipa kibali cha kupanda hapa tena kwenye madhabahu. Ningetaka nitoe announcement kwanza kwa wapendwa wote ambao wanatuangalia hapa. Ni kusema ya kwamba kanisa ambalo tunalitarajia, kanisa kubwa, litakuwa Dar es Salaam. Dar es Salaam ndo mahali ambapo kanisa litakuwa ndani ya miaka hii miwili. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye michakato, na kama siongelei sana kuhusu safari, vitambulisho vimegoma kufika. Najua vinaweza sasa vikafika mwaka ujao, ila Mungu sio mwanadamu, anaweza akabadilisha. Na announcement kwa wapendwa wote ambao labda wana hamu ya neno la Mungu au ya kufundisha neno au ya kusoma neno. Bwana amedai msomaji wa maandiko. Bwana amedai msomaji wa maandiko. Kwa hiyo kama unaniangalia, wa vijana wote, na nikisema kijana awe ni mwanaume. Reason why awe ni mwanaume, ukiwa na msomaji ambaye ni mwanamke, siku ambayo ataolewa, sehemu ya msomaji itabaki tupu. Siku ambayo atabeba mimba, sehemu ya msomaji itabaki tupu. Hata siku ambayo ataenda kwenye siku zake, sehemu ya msomaji itabaki tupu. Kwa hiyo najitahidi sana tushikilie maandiko ambayo inasema ya kwamba na mwanamke akae kimya. Sababu zingine ni kusema mwanamke ni chombo kidhaifu. Katika udhaifu wake kuna ujauzito, kuna siku, kuna hata tabia tu. Mwanamke ni kiumbe ambacho kinapenda sana kusengenya kuliko mwanaume. Mwanaume anaweza kuwa na tamaa ya mwili, ndio ambayo inasumbua wanaume wengi, na tamaa ya hela, na tamaa ya kuheshimiwa. Lakini chanzo cha mwanaume kutaka sana kuheshimiwa, chanzo cha mwanaume kutaka sana hela, uwaga ni kwa sababu anataka mwanamke amuone kama anafaa. Kwa hiyo mwanaume wakati wote iko kwenye sehemu anaona kama wanawake wanamuona yeye hafai, atafanya chini juu wanawake wamuone kama yeye naye anafaa kuitwa mwanaume. Kwa hiyo wa vijana wote, haijalishi miaka, haijalishi umri, Bwana anadai msomaji wa neno. Nikisema msomaji, sio kwenda kwenye Biblia kama sisi, hata mimi mwenyewe naweza nikasema ni mdhaifu katika kusoma, kwa kuwa sikuzoea kusoma Kiswahili. Ilinibidi Roho wa Bwana tena aanze sasa kuweka ulimi wangu wepesi kwa kusoma Kiswahili. Ilikuwa ni vigumu kwangu sana. Na Biblia wakati nimeisoma, wakati Roho wa Bwana amenifundisha Biblia, haikuwa Biblia ya Kiswahili, ilikuwa ni Biblia ya Kiingereza. Kwa hiyo huwaga ni rahisi kwangu sana kusoma Kiingereza kuliko ilivyo kusoma Kiswahili. Ila kadiri na muda utakavyoendelea tutakuwa vizuri. Naongelea kuhusu ambaye ana maarifa ya maandiko. Yaani iwe ni rahisi kwake kufikia andiko, na mhubiri akingali anahubiri tayari amefikia lile andiko ambalo mhubiri analenga. Kwa hiyo ni karama ndiyo, lakini ni karama ambalo pia linatumika sana na maarifa. Kuna karama ambazo zinatumika na maarifa ya mtu. Kwanza naweza nikasema kila karama inatumika na maarifa ya mtu. Ndio maana unaweza ukaona mtu alipata karama ya uponyaji, lakini anapomwombea mtu anamkokota mikono na mtupa huku, anamchukua anamtupa huku, na anayafanya yote kimwili. Kwa nini? Hajatumia maarifa. Haleluya. Vijana wote, wapendwa wote, jisukumeni sana katika neno kwa miezi kadhaa. Nitakapofika huko Tanzania, Roho wa Bwana mwenyewe ataweka utaratibu jinsi mtu huyo atachaguliwa, na ndo atakuwa msomaji rasmi wa Ukweli Ministries. Yaani kusema nikienda huku nitakuwa naye, Nikienda Kenya nitakuwa na mtu huyo. Nikienda Kongo nitakuwa naye. Yaani atakuwa kama Elisha wangu au Yoshua wangu nikichukua sehemu ya Musa. Atakuwa Elisha wangu nikichukua sehemu ya Elia. Haleluya. Atakuwa Timoteo nikichukua sehemu ya Paulo. Amen. Kwa hiyo vijana, haijalishi umri, jisukumeni sana katika neno. Kumbukumbu, omba Mungu akupe kumbukumbu ya maandiko. Na injili ambayo tunaihubiri hapa ni injili ya kukemea na ni injili ya kuweka watu sawa sawa na Mungu. Hawezi ukampenda Mungu na wakati uko sawa sawa naye, utakuwa umejidanganya. Hawezi ukasema unampenda Mungu, muonekano wako sio wa kiungu, ni wa kidunia, utakuwa umedanganya. Hawezi ukasema unafurahia ibada wakati wewe ni mtu wa mwisho ibadani, unadanganya. Na ujidanganyi mwenyewe, unadanganya pia wokovu wako. Nimeokoka, nimempenda Yesu. Nimeokoka, nimempenda Yesu. Kwa unafiki umempenda Yesu. Kwa kuwa ungelimpenda Yesu kwa kweli, haungelikuwa unafika nyuma ibadani, haungelikuwa unashindwa kuomba, haungelikuwa unakataa kuacha tamaa zingine za ujanani. Wa vijana wapendwa, hasa wa vijana, naimiza sana wa vijana kwa kuwa itakuwa ni injili ambayo tutaenda mbali sana, na ni injili ambayo hii ni huduma ambayo itaacha makanisa nyingi Afrika. Pia ni kuleta amani katika makanisa na kuleta umoja katika makanisa. Makanisa nyingi inaongozwa kimwili. Kanisa nyingi zinaongozwa na ujinga wa kibinadamu. Wakolosai 2:8 inatuambia kwamba tusijiongoze kadiri na elimu zetu za kibinadamu. Kwenye Kiingereza inasema psychology au philosophy, human philosophy. Do not be led by human philosophy. Yani philosophy ni akili ambayo imebuniwa na wanadamu kutaka kuelewa jinsi Mungu anatumika au jinsi wanadamu wanatumika au jinsi akili za watu zinatumika. Lakini Mungu ni tofauti. Hatumuelewi kupitia philosophy, hatumuelewi kupitia theolojia, tunamuelewa kupitia roho yake. Roho wake ndiye ambaye anatufundisha na anatufunulia. Wagalatia sura ya kwanza inatuambia kwamba akija mwingine wenye injili tofauti, mtu huyo alaaniwe. Yaani kusema haijalishi mtu huyo anaondoa pepo za namna gani, haijalishi mtu huyo anakemea dhambi namna gani, lakini kama akija na injili tofauti kusema eti Yesu siye Mungu, Riko Sanderebus, huyo alaaniwe. Akija na injili tofauti kusema kuna Mungu watatu katika Mungu mmoja, huyo alaaniwe. Na wahubiri wengi watakosa mbingu kwa jambo hili. Wahubiri wengi sana. Kuna wengine ambao walikuwa wanapata neema, Mungu akawatumia wahubiri wapate kukosoa akili zao, lakini wao wakaweka akili zao ngumu. Kabla sijapokea uamsho wa kiroho, ndio maana watu waga wanasema mara kwanza kusikia mtumishi sikukuwa ninakuelewa, Mungu atanisamee. Ili ni jambo ambalo nalisikia mara nyingi sana. Mara kwanza watu wananisikia hawanielewi. Mbona nywele zake ni ndefu sana, anafanana kama Rastaman. Sendribos. Lugha gani hiyo ambayo anaongea? Mbona haieleweki? Mbona ni kijana lakini anafanya mambo ya uzee. Ni nini? Amefanya nini huyu kijana afikie viwango hivi? Wakati umeitwa na Mungu, hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaharibu huyo wito, bali mtu mwenyewe mwenye wito wake ndiye anaweza akaharibu wito ambao Mungu amempa. Haijalishi wewe ni miaka gani, wewe ni kabila gani, wewe ni umri gani, ondrebo kasala nemeda, au elimu yako ya kibinadamu umefikia katika elimu gani, ni bure. Ndio maana siku hizi wachungaji wanajileta na mataito zingine zingine za ajabu ajabu. Mara huyu anajiita bishop mkuu au askofu mkuu, huyu mwingine anajiita mchungaji mkuu, kuna mwingine anakuja na jina yake nabii mkuu. Ujinga, upumbavu. Tuna mkuu mmoja ambaye ni mkuu kuliko sisi wote, naye ni Yesu Kristo wa Nazareth. Yeye ndiye mwanzo, yeye ndiye mwisho. Ukiangalia wewe mwanadamu kwenye kioo na ukitafakari kwa ukubwa sana, Utakuja kugundua siku ni siku unaweza ukatoweka. Sasa kama wewe ni mkuu na unaweza ukauawa hata na pumzi yako tu ikikatika, na unaweza ukafa hiyo hiyo siku. Wewe ni mkuu kiasi gani? Ni huruma sana. Kama wewe ni mkuu, notre hasalamendrego, kiu kingali kinakusumbua, hawezi ukaenda siku moja bila kunywa maji, na unajiita mkuu, unajidanganya, wewe ni muongo. Title za watumishi zimekuwa title za kiupumbavu sana. Mara yeye anajiita doctor, mara yeye anajiita nini. Shikilia title ambayo Mungu amekupa, usichukue title za kibinadamu. Haleluya, haleluya. Dar es Salaam nitapigwa vita sana, na kuzimu tayari wameanza kunipiga vita, ila sio rahisi kwao kuniona. Na itakuwa rahisi kwao pia kuniona. Katika wito wangu huwa ninatembea na Mikaeli, naye ndio maana watu wanaweza kujiuliza, mbona kijana huyu anapiga watu wakubwa wakubwa? Ni wakubwa katika wale ambao ni wachanga kiroho, lakini hawa ni butoto budogo budogo sana ubu katika ulimwengu wa roho, wakati umeitwa na Mungu wa kweli. Au wote mwamposa bunini ni buvitu budogo budogo tu ambao bumeleta nguvu zao za kikuzimu, bumeleta nguvu zao za kupotosha watu, bukaharibu injili. Kuliko injili watu wapate uponyaji kwa bure, kuliko injili watu wapate kufunguliwa kwa bure, kuliko injili lipate kuwa jina la Yesu Kristo ndilo ambalo linafungua. Wakachukua vipawa vya Mungu, hata kama sio vya Mungu ambavyo wanatumia hivyo, wakaiga vipawa vya Mungu, wakasema eti hivi vipawa vyake pia vinatumika ndani ya maji. Jina la Yesu halihitajiki sana, ila utapona kwa jina la Yesu kupitia maji hii. Yaani maji ni hapa, Yesu ni hapa. Mafuta ni hapa, Yesu ni hapa. Huyo ni upumbavu, huyo ni ujinga. Wakati wote unaweka Yesu chini, alafu unaweka kitu ambacho kinatumika na Yesu juu. Hiyo ni injili tofauti na mtu huyo. Biblia inatuambia nini? Alaaniwe. Haleluya. Kwa hiyo Dar es Salaam wa vijana, haijalishi umri, ningetaka mujiandae ndani ya miezi kadhaa. Najua mwaka ujao nitakuwa hapo. Mwaka ujao for sure nitakuwa hapo, kwa kuwa inachukua mwaka kwa vitambulisho kufika. Bwana akinyoosha mkono wake labda inaweza kafika mapema, lakini siwezi nikalaumu mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu unatumika kadiri yeo gisi unavyotaka. Amen. Yeye akitaka afikishe leo atafikisha leo. Akitaka afikishe mwaka ujao atafikisha mwaka ujao. Simlaumu Mungu. Amen. Simlaumu Mungu. Wakati nimeitwa mimi, nilitabiriwa mambo mengi sana na manabii, na hata mimi mwenyewe nilikuwa ninaona mambo mengi sana kuhusu huduma hii. Nilikuwa sielewi kwa sababu mambo ambayo nilikuwa ninayaona yalikuwa ni magumu kwangu hata kutafsiri. Nilikuwa nashindwa kutafsiri mambo ambayo Bwana alikuwa ananionyesha. Mara ananionyesha nimefika huku, nimefika huku. Mara ananichukua katika roho, atanipaisha juu sana, ananifikisha sehemu nyingine. Mara ninaona dunia nzima imenikataa, dunia nzima inaanza kunikimbiza na mapanga kwa sababu nimekemea dhambi zao. Ndo watanikimbiza hao, wananikimbiza, wananikimbiza, lakini Bwana ananipa uwepo, ninapaa juu sana, ninawaacha wote. Sasa nilikuwa ninajua kwamba huduma hii itapigwa vita, lakini vile vile nilikuwa ninashindwa kuelewa kwamba huduma hii pia itaokoa wengi. Kwa hiyo nataka kuambia, mkiona nimefika kwenye madhabahu ninakemea mtu, sikemei kivyangu, ninakemea kupitia Roho Mtakatifu. Wapendwa, shetani anaweza kafanya miujiza ya hali ya juu. Utafakari, hawa wakanchape, hawa waganga wa kienyeji wanaweza wakachukua kisu wakajitunga huku kikatokea huku, lakini walichezea macho yako tu. Yaani miujiza yake ya shetani ni tofauti sana na miujiza ya Mungu. Muujiza wa Mungu wewe unakamilika. Kwa nini shetani sasa asizuie bahari? Oh, haleluya. Kwa nini shetani asizuie upepo? Haleluya. Kwa nini shetani asizuie mvua? Haleluya. Nilikuwa nasikiza ushuhuda mmoja, kijana mmoja ambaye alikuwa mganga. Yeye alikuwa asema ya kwamba walikuwa na dawa fulani Unaweza ukachukua mti ukarusha mti na huyo mti ukaganda hewani. Shetani anaweza mambo mengine ambayo sisi wanadamu hatuyawezi. Kwa nini? Alielewa siri za Mungu wakati alikuwa anaishi mbinguni. Lakini isipokuwa hivyo Mungu alimtupa, hakumnyang'anya zile siri ambazo alikuwa anajua. Ndio maana watu wakija wanasema hizi ni nyimbo za kidunia na hizi ni nyimbo za kiroho, na naongelea kuhusu vinanda. Vinanda vilivyopigwa humu ni vinanda vya kidunia. Shetani sio mwanzilishi wa vinanda. Kinanda kimeanza na Mungu. Ila shetani akachukua vinanda akavitumia kwenye njia mbaya. Yaani akawapa wasanii maneno mabaya ya kutamka kwenye vinanda. Lakini tukichunguza vizuri, iwe ni gita, iwe ni nini, iwe ni ngoma, yote imetoka kwa Mungu. Sisi ambao tunaitwa waombaji, kabila yetu ya Kibembe tunaabudu tofauti, tunaabudu na mangoma. Sasa Wabembe wajue kitu hiki. Tukishuka kwenye historia, mangoma imeanza na wanani? Imeanza na babu zetu. Wababu zetu walikuwa wanamwabudu Yesu? Hapana. Walikuwa wanaabudu shetani, miungu. Walikuwa wanaabudu miungu, lakini walikuwa wanapiga ngoma na miungu yao inapanda. Miungu yao inaanza kuongea. Sasa wakati ilikuwa inaongea, ilikuwa inachukua sauti ya mtu kabisa. Yaani utakuta ni mtu anaongea, lakini sauti inayotoka ni sauti ya babu yake. Yaani sauti ya babu yake vile vile. Na inaonekana kama ni babu wa mtu ndiye anaongea, lakini yale ni majini. Wabembe wanaita och. Och zinaongea hivi na hivi. Sasa wewe walikuwa wanachukula kama ni zawadi kuwa na och ndani yako. Una jini ndani yako, umefungwa. Tuende kwenye maandiko. Leo tutadili na titles za watumishi wa Mungu. Tamaa ya kuonekana. Watumishi wa Mungu wana tamaa kubwa sana ya kutaka kuonekana. Tuende katika kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wake wa 8. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Angalieni mtu yeyote asiwafanye nyinyi mateka kwa elimu batili na madanganyo matupu yanayotegemea mapokeo ya wanadamu na mafundisho ya ulimwengu badala ya Kristo. Angalieni mtu yeyote ambaye atawaletea elimu ambayo ni elimu inayotokana na kibinadamu. Kwa nini? Elimu ya Kristo haitokani na elimu ya kibinadamu. Mwanadamu unaweza ukasoma Biblia, unaweza ukasoma Biblia hata kila siku, hautafikia viwango vya kuelewa kama Yesu ni nani. Mara utasema ni Yesu ni Mungu, mara utasema Yesu ni mwana, mara utasema Yesu ni malaika. Kwa nini? Roho wa Mungu hakuwa ndani yako kukufafanulia? Na Bwana alifanya hiyo kwa makusudi. Ndio maana hilo la Bwana linasema ya kwamba wawe na masikio lakini wasisikie, wawe na macho lakini wasione. Ni makusudi ya Mungu alifanya kitu hiki isiwe rahisi kwa watu kupokea wokovu, bali wapokee kwanza kwa imani. Yaani ni rahisi wakati mtu huyo Mungu alimjalia imani. Wokovu ni njia nyembamba sana. Ndio maana watu wengi wako makanisani, Ukristo sasa hivi ni ndio dini kubwa sana duniani. Lakini isipokuwa hivyo, Wakristo ni wengi ambao watatupwa jehanamu na wachache wataingia katika ufalme wa mbinguni. Tuna Wakristo ambao wanakataa Roho Mtakatifu. Tuna Wakristo ambao wanakataa kunena kwa lugha. Tuna Wakristo ambao wanakataa wa mitume, wanakataa wa manabii. Oh, Sandrebos, wanakataa miujiza na wanajiita Wakristo. Ila tukienda kwenye maandiko tunaona kitu kingine tofauti sana. Bwana alituahidi mambo tofauti sana. Bwana alituahidi miujiza. Bwana alituahidi kunena kwa lugha. Hizi ni ahadi zake na ahadi lazima itimie. Amen. Amen. Oh sendrebos la kaya mendre aya sente dala. Oh se setregos. Angalieni mtu yeyote asiwafanye nyinyi mateka. Yaani mtu ambaye anakuja na elimu hizi zinamweka mtu mateka, zinamfanya mtu mateka, yaani zimekufunga. Kufanywa mateka ni kufungwa. Elewa kitu hiki, ni kufungwa. Unaweza kuwa na rafiki ambaye amekufanya mateka, yaani amekufunga mateka na elimu zake za upumbavu. Unaweza kuwa una binti mzuri sana, umezaa binti ambaye ana maadili nzuri, anajiheshimu, lakini ameanzana na marafiki, ghafla amekuwa tabia chafu sana. Alishikwa mateka na rafiki yake na elimu za kijinga, elimu za kidunia. Mwanamke unaweza kuwa unataka labda kuolewa, ila shikilia sana nani na ambaye atakaye kuoa, asije akakuletea elimu zingine ambazo zitakushika mateka. Amen. Usije ukajiweka kwenye situation, na watu wanafanya kitu hiki mara nyingi.
Watu wanajiweka kwenye situations ambazo elimu zao zitakuja kushikwa. Unajikuta ulikuwa una wasiwasi na mtu huyu, una wasiwasi na huyu nabii, una wasiwasi naye, hakuchukua sehemu ya kumuuliza Mungu, lakini moyoni mwako ukasema, kwa kuwa kuna wengine wanaenda kumwangalia, acha na mimi niende kumwangalia. Kumbe tayari amekutupia pepo, pepo amekushika akili yako, pepo naye ameanza kukuaminisha, pepo ameanza kukupa imani. Juzi juzi nimesoma comment moja ambayo ilikuwa inasema kama Ezekieli na TB Joshua si wa Mungu, basi Mungu hayupo. Wewe mpumbavu, wewe mjinga, unakosa akili. Basi Mungu hayupo kwa kuwa hawa matapeli, kwa kuwa hawa matapeli Roho wa Bwana amewakataa. Kutokuwa na roho inasumbua watu wengi sana. Kutokuelewa roho inasumbua watu wengi sana, na kutokuwa na roho ndiyo mwanzilishi wa elimu za kibinadamu, title za kibinadamu. Huyu anajiita dokta, huyu anasema kwa nini unaweka dokta ndani ya jina lako? Ubinadamu umeanza kuingia kanisa. Kanisa ni ya Roho Mtakatifu. Mwalimu ni Yesu Kristo wa Nazareti. Usijisumbue na mataito za dunia hii. Usijisumbue na elimu za dunia hii, kwa sababu kanisa ni kubwa sana kimwili, watu wanaingia wengi. Haijamaanisha huyo ni mtumishi wa Mungu, haijamaanisha hata kidogo. Kwanza inaweza hata nikasema kuna waganga wa kienyeji ambao wana watu wengi kuzidi makanisa mengi sana hapa duniani. Yaani mganga wa kienyeji. Sasa na waganga wa kienyeji wameingia mpaka kanisani, nao watakuwa na watu wengi kanisani, wamejaa, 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 lakini ni waibilisi. Sasa watu wanapotoshwa, kila kitu kizuri kwa macho wanakiona ni kizuri, kumbe kiroho ni kichafu sana. Bwana turehemu. Unavaa makeup ukingali mwanamke ambaye unavaa suruali hadharani, kwako inaweza kuonekana ni kawaida. Sasa watu wanasema Mungu anaenda na wakati, Mungu anarehemu watu kadiri na wakati. Oh, Sandre Bokala Sem. Waebrania 13:8, Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele. Kwa nini haikusema Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele? Imesema Yesu, kwa kuwa Yesu ndiye Mungu. Kwa kuwa yani Mungu alijua kwamba hawa watu hawa watataka kusema ya kwamba mimi Mungu sio Yesu. Yesu ni mwana na mimi ndiye baba. Kwa hiyo watasema yeye mwana ana compromise. Yeye mwana hajali na vitu vingine, alafu mimi baba ninajali navyo. Yeye mwana hajali sana na dhambi, mimi baba ndo ninajali sana. Lakini sasa akataka kuambia kwamba yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Yaani kukujulisha kwamba yeye ndiye Mungu. Yesu ni jina la Mungu. Na uliogope. Uliogope kama gisi Farao alikuja kuliogopa. Uliogope kama gisi Nebukadneza alivyokuja kuliogopa. Yaani ukishindwa kuogopa jina la Mungu, elimu hizi zinaanza kuteka mtu, zimeanza kumfunga mtu, upumbavu umeanza kumtawala, unafiki umeanza kumtawala, au ni tena roho ameanza kuona mwili. Mtu amesomea chuo cha Biblia miaka labda 12, alafu anasema nina pursue doctorate ya Biblia ili aongezee PhD kwenye jina lake. Kuna mchungaji ambaye, kuna baadhi ya wachungaji Nyarugusu. Nyarugusu ndio kambi ambayo nimeenda kubarikiwa na wazee. Sasa kati ya wale wachungaji Bwana alikuwa anawakataa. Kwa hiyo pia watu wasizani eti ya kwamba huwa nakemea tu watu huku. Ninakemea pia watu hapa, ninakemea pia watu hata, yani Bwana amenipa jicho ambalo linaona kila kitu. Kila kitu. Na hata kama Bwana kunifunulia, kuna siku tu Roho Bwana mwenyewe atakushika mwenyewe. Yaani mwenyewe kupitia mdomo wako utatamka maneno ambayo imetoka kwa Mungu na yatakushika. Isha kutokea hapo. Mtu akajiweka mjanja sana, lakini mwenyewe akaja kushikwa na Roho wa Mungu ndani yake. Oh, setre paya mendre. Sasa wakati nimetoa maunabii kuhusu wachungaji watafariki, kuna mafunuo ambayo tayari imekuwa nishapata baadhi ya wale wachungaji pale. Kuna mchungaji mmoja ambaye alikuwa na madokta fulani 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 alafu jina. Ni huruma sana. Ni huruma sana sana sana. Ni kama vile mimi ni producer.
Alafu nije kuoni niwaambie kwa majina, mimi ni producer, mchungaji, mwalimu, nabii, mtume Meshak. Huyo ni ujinga. Shikilia title ambayo Mungu amekupa. Title, kuna title za Mungu na kuna title za kibinadamu. Ukikataa title ya Mungu, umemkataa Mungu pia. Haleluya. Ukikataa title ya Mungu, umemkataa Mungu pia. Ndani mwako munaonekana muna tabia ya kuasi. Ndani yako munaonekana muna tabia hizi ambazo ni tabia za kutaka kuwapendeza watu. Kwa kuwa yeo wanajua neno hili dokta, neno hili mkuu linafurahisha watu sana. Yaani watu wakiona vile wanawahi kufinya. Watu wakiona vile wanawahi kuheshimu. Wakaleta maaskofu ndani ya kanisa. Baada ya kuleta maaskofu wakaona maaskofu wamekuwa wengi. Ili tutenge maaskofu, tuweke mmoja askofu ni mkuu kuliko wengine. Nyinyi wapumbavu, tumieni akili. Mwanadamu anaweza katatua mambo yenu nyinyi wanadamu, au ni Mungu ndiye ambaye anatatua mambo ya kibinadamu? Tuende katika kitabu cha Wakorinto. Nitadili na topic hii kwa kuwa watu wengi wameleta upumbavu mkubwa sana ndani ya makanisa kutokuelewa ya kwamba kuna mashtaka ambayo haihusishi na ukuu wako, na hata uwe umesomea kitu gani, teolojia ya namna gani, ukingali mpumbavu tu mbele ya macho ya Bwana. Sasa naihimiza makanisa, shukeni kwenye magoti, simumuulize Mungu, Mungu unataka nini nasi hapa? Labda kuna mtu ambaye amezini, labda kuna mtu ambaye labda ameshtakiwa ameiba. Simushuke kwenye magoti mumuulize Mungu kabla mjamtoa mtu huyo. Inaweza kuwa kuna roho wa kuchonganisha anatumika hapo. Ni huruma sana mndrebose. Tuende kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wake wa 9. Tuende katika maandiko, tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Je, hamjui kwamba wasio haki hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati wala waabudu sanamu wala wazinzi wala wahanithi wala walawiti wala wezi wala wenye tamaa mbaya wala walevi wala wanaodhihaki wala wanyang'anyi hawataurithi ufalme wa Mungu. Baadhi yenu mlikuwa kama hao, lakini mlioshwa, mlitakaswa, mlihesabiwa haki kwa jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu. Tutaishia hapo. Baadhi yenu mlihesabiwa kuwa haki katika Yesu Kristo na kwa Roho wa Mungu. Yesu Kristo yeye ndiye Bwana aliyekuwezesha ili upate wokovu. Yesu Kristo huyo huyo akamtuma Roho wake kuishi ndani yako ili sasa upate kumfanana yeye Yesu. Kwa kuwa hawezi kumfanana baba ambaye hajakuzaa. Tatizo sasa ya kanisa ni ya kwamba wakimpata Yesu wamesahau sehemu ya Roho. Yaani Yesu akiwaita kwenye kanisa basi hawahitaji tena Roho wake. Huyo ni ujinga. Tutatatuaje? Tutamuita askofu mkuu aje kutatua jambo hili ya kuhusu hawa maaskofu hapa. Tuite mchungaji mkuu aje kutatua, alafu kuna wachungaji wadogo na wachungaji mkuu. Acheni huyo pumbavu. Ondoeni hizi title za kishirikina. Wachawi ndiye ambao wana mataito kama hizo. Mchawi katika falme za kichawi au katika kabila za kichawi wana mfalme au atakuwa na rais katika, yaani ujinga huu wa kiuchawi, kwa sababu wachawi ni watu ambao wana tamaa kubwa sana, na wana tamaa sio kupenda hao, wana tamaa kwa kuwa wanaongozwa yao na mizimu, na ile mizimu huwa inadai yule mtu awe mbaya zaidi, kwa sababu ni vyombo vya shetani. Ndio maana unakuta hata huyu mchawi na huyu mchawi wanapigana kabisa, wanapigana. Au unakuta huyu mchawi ameweza kutangazia huyu mchawi, huyu ni mchawi, huyu ni mchawi, lakini chenyewe ni kichawi. Ambacho kinatokea hapo ni ya kwamba katika ufalme wao wa giza kuna marumbano fulani. Vile vile tena watumishi wa Mungu, nyinyi nao katika ufalme wa Roho. Sisi hatuko katika ufalme wa giza, tuko katika ufalme wa Roho.
Katika ufalme wa roho kuna marumbano fulani, na marumbano hiyo sio ya kimwili. Sendreboseka. Sio ya kiroho, ni ya kimwili. Kwa kuwa marumbano ingilikuwa ya kwamba ni ya kiroho, mungelikuwa mnaalika Roho Mtakatifu. Lakini marumbano yote ambayo yanatendeka kanisani inapaswa kuwa marumbano ya kiroho. Mtu yeyote ambaye analeta marumbano ya kimwili katika kanisa, mtu huyo inatupaswa tumng'oe. Amen. Ambaye analeta mashtaka ya kimwili kanisani au ambaye ana mashtakiwa ya kimwili kanisani, tunamuita Mungu, Mungu atuambie kuhusu mtu huyo, tunamng'oa huyo mtu. Tujitahidi sasa sana. Mchungaji unaniangalia, chunguza kanisa lako. Nani ndiye ambaye anaongoza hiyo kanisa? Ni wewe au ni Mungu? Jiulize, je, hivi ni mimi ndiye ambaye ninaongoza kanisa langu au ni Mungu ndiye ambaye anaongoza kanisa lake? Turudi tena kwenye andiko hili hili. Kuna uchafu ambao umetajwa hapa: wezi, wenye tamaa, walevi. Sasa kuna watu ambao wanafanya haya mambo kisirisiri, na kuna watu ambao wanafanya haya mambo na watashtaki wengine eti wanafanya haya mambo. Wanayafanya kisirisiri. Tutawajuaje? Hatuwezi tukawajua kimwili, tutawajua kiroho. Huyu ndio huruma ambao ninao juu ya kanisa. Kanisa letu limekufa. Kanisa letu limekufa. Limeanza kuongozwa na walimu, na si walimu wa kiroho, walimu wa kidunia. Ameenda kusomea Biblia, amerudishwa huko na elimu ya mtu mwingine, elimu ya kizungu, eti yeye naye anafaa kuwa mchungaji. Kamwe hajawahi kusikia sauti ya Mungu. Kamwe hajawahi kusikia sauti ya Mungu. Hajathibitishwa na Roho wa Mungu. Amejileta yeye naye ni mchungaji. Ameamka siku moja akasema moyoni mwake, leo ninajihisi kuhubiri. Moyoni mwake tu amesema hivyo. Yeye nacho kinaenda kuhubiri hubiri, nacho kinajiita kiinjilisti. Huruma sana. Uinjilisti ni wito. Mungu anamthibitisha mtu kupitia nabii au mtume au mtu huyo mwenyewe. Mungu anamthibitisha mtu na Mungu huwawekea mtu huyo mikono, ili wakati atakapoingia katika mazingira hayo hata hangaika hangaika tena. Unajua, nimeanza video hii kusema ya kwamba wa vijana wapendwa wote ambao wako nchini Tanzania wajisukume sana katika neno. Ninatafuta mtu ambaye au Bwana, haya ni maono ambayo Bwana ameyaleta wiki iliyopita. Bwana amesema aandaliwe mtu ambaye, ila Mungu anaweza akasema aandaliwe, ila yeye tayari anamuandaa. Kwa hiyo nina imani ya kwamba mtu huyo tayari anaandaliwa huko, isipokuwa ya kwamba ni mimi ndiye ambaye nimekuja kwenu. Tayari Mungu atakuwa ameanza kuandaa mtu huko. Amen. Haya ni mambo ya kiroho. Kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya katika nyakati hizi na hatungelikuwa tunapaswa kuvifanya. Mnanipata hapo? Kuna mambo mengi ambayo tunayafanya sisi wanadamu, tunaona tuko sahihi sana, lakini tumeharibu. Kuna madhehebu ambazo zinakataza watu kucheza, zinasema usicheze, hawezi ukaja mbele za Mungu na vurugu. Lakini Biblia inatuambia kwamba mlilie Mungu. Sasa kulia ni nini? Amen. Haleluya. Sendreboseka. Kulia ni nini? Kulia ni kupaza sauti, unalia. Kuna elimu nyingi sana za kiujinga hazikutokana na roho, zimetoka kuzimu na zikaingia kanisani. Utatu takatifu wa mitume na manabii hawapo tena. Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Oh, lakini kila kitu kinachoonekana katika mwili kimetokea ndani ya moyo. Tafakari kitu hicho. Na ndio maana Yesu alikuwa akisema, mkiniona mimi tayari mmemuona Baba. Yaani kumaanisha Tunapoona ule mwili wake tayari tumeona roho wake ambaye alikuwa ni Mungu wa mbinguni. Naye Mungu wa mbinguni ni Roho, Roho Mtakatifu. Amen. Baadhi yenu mlikuwa kama hao, lakini mlioshwa, mlitakaswa, mlihesabiwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu. Mlihesabiwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Yaani mlihesabiwa kwa kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yaani bado hujabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, wewe hujahesabiwa. Sasa kuna wale ambao Mungu aliwarehemu na akawaachia tu hivyo tu, ni neema yake, hatuwezi tukaikataa. Lakini mpendo ambao unajua kuhusu ubatizo wa kweli, usikubali mchungaji yeyote yule akubatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho. Huyo ametumwa na shetani aje kuharibu wokovu wako. Mulihesabiwa kwa jina la Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu. Na katika Roho wa Mungu. Yaani hata kama ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo na bado haujawa na Roho wa Mungu, bado haujahesabiwa. Tuna vichungaji vingi ambavyo havijawahi kujazwa na Roho Mtakatifu, havijawahi, yani havijawahi hata kuona maono eti ya kwamba yeye ni wachungaji. Lakini nacho kinakuja kinasema ni kichungaji. Unadanganya watu na unajidanganya mwenyewe. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Sendre bosekai. Bwana tusaidie sana, na Bwana asaidie wale ambao wamefungwa ndani ya makanisa ambayo ni makanisa ya shetani, makanisa isiyo na roho, makanisa isiyo na manabii, makanisa isiyo na karama za rohoni. Ndio maana tunaona makanisa haziongezeki. Mengi yaliandikwa na Bwana ya kwamba tutafanya hivi na hivi na hivi, wagonjwa watapona hivi na hivi, viwete watatembea, lakini hatuoni. Kumebaki manabii wa uongo ndio wanafanya miujiza yao ya uongo. Alafu baada ya miaka kadhaa watu wale wanakuwa kwenye hali mbaya, wengine tofauti, mbaya kabisa. Bwana tusaidie sana. Tuende katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wake wa 13. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Mpaka sote tutakapofikia umoja katika imani na katika kumjua sana mwana wa Mungu na kuwa watu wazima kwa kufikia kimo cha ukamilifu wa Kristo. Amen. Mpaka sote tutakapofikia umoja katika imani. Yaani Bwana neema yake kama ikingali na kama hata tuna madhehebu nyingi, shabaha kuu yake ni ya kwamba mimi na wewe tupate kufikia imani hiyo, imani moja. Sasa tukiwa na watu hawa ambao tumeanza nao katika Wakolosai 2:8, wanaleta elimu za kibinadamu. Sio eti Mungu alimwambia. Nakumbuka kuna kijana mmoja ambaye alijaribu kunikemea akasema eti usiwe unasema Mungu amekuambia, wewe ni mtumishi wa Mungu, sema tu, sema tu kama jinsi wewe unaweza ukasema, useme Mungu amekuambia. Ni vibaya unaposema Mungu amekuambia. Mungu ameniambia, kwa nini nisiseme Mungu ameniambia? Sina wasiwasi naye. Amen. Kijana huyu akaniambia tena, ujitahidi usiwe unanena kwa lugha sana. Unaweza ukakimbiza watu kwa sababu watu hawaelewi lugha. Ninaye Mungu anayenena kwa lugha kupitia mdomo wangu. Na mwanadamu hawezi akazuia nisinene kwa lugha. Wakati yeye Roho anataka kunena kwa lugha, atanena kwa lugha. Siwezi nikamzuia Roho wa Mungu. Neno linasema usimzuie Roho wa Mungu. Kiingereza ni quench. Unaelewa quench ni kufinya, ni kama kufinya. Do not quench the Holy Spirit. Tumeingia kwenye dhehebu ambazo sasa zina quench huyu Roho Mtakatifu, alafu wanaleta elimu zao za kiupumbavu zichukue sehemu ya Roho Mtakatifu. Ni aibu na ni huruma. Bwana alituita tuwe wamoja katika imani. Bwana aliita wewe na mimi tuwe mmoja katika imani. Lakini huyu kwa sababu ana cheti cha Biblia, anamshutumu huyu hapa, anamuona kama huyu hafai. Lakini tunakuja kuona katika roho, huyu ambaye hafai ndio yuko sahihi. Tafuta sana mhubiri ambaye ana Roho Mtakatifu, usije ukapotoshwa. Tutawajuaje? Kupitia mafundisho yao.
Kuna mchungaji mmoja, sitamtaja jina kwa kuwa sio mtu mbaya, ila yeye ukienda kwenye somo zake utakuta tu mwanaume hivi na hivi, wa vijana hivi na hivi. Sasa yani hakuna habari yoyote ile ya kwenda mbinguni. Yeye ni kama vile ni kichekesho, yani watu waweza kumsikia bila kucheka. Tumekuwa na macomedian ndani ya kanisa. Kwa nini? Kutokuwa na roho. Ni macomedian. Wanachekesha. Yani watakuchekesha kuanzia mwanzo wa somo mpaka mwisho wa somo. Hakupanda kwenye madhabahu eti ya kwamba uokoke uachane na dhambi. Amepanda kwenye madhabahu ni kuchekesha, na ni wajanja kwa sababu ana akili ambayo Mungu tayari amekuwa amewapa. Hasa akili hiyo hawakuitumia kadiri gisi Mungu alitaka. Mchungaji, kama wewe ulisimamia kanisa na hujapitia vifungo na maombi nyingi, wewe sio mchungaji. Utafundishaje watu kuomba wakati wewe hujapitia maombi? Kwa kuwa uchungaji wako ni lazima ufundishe watu kuomba. Ni lazima ufundishe watu tabia nzuri. Utakuwaje mchungaji wakati una wake wawili? Huyo ni unafiki. Oh, sekandre boselai. Neema ya Bwana ni ya kwamba sote tufikie imani hiyo, imani moja. Kuna neno ambalo nilitaka niliseme dakika kadhaa zilizopita, ila limenipita kichwani. Ninapopanda hapa kwenye madhabahu, mara moja mara moja ninaweza nikaomba Mungu kibali niandae somo. Lakini haya ni maandiko ambayo Roho wa Mungu mwenyewe huaga anayaleta hapa hapa tu. Sasa ni vigumu kwangu kusoma haya maandiko, yani tena niyatafute, tena niende huku. Ni vigumu sana. Lakini ni mapenzi ya Mungu. Ndio maana Mungu alikuwa anaweka pia mtu ambaye msomaji wa maandishi. Tangu mwanzo kulikuwa msomaji. Kutakuwa ambaye anasoma na kutakuwa ambaye anafundisha. Kutakuwa ambaye anasoma, kutakuwa ambaye anafundisha. Kwa yule ambaye anafundisha au yule ambaye anahubiri, yeye yuko katika roho, na huyu ambaye anasoma, yeye naye inapaswa pia awe katika roho. Sasa singa hii kuiweka iwe nyepesi, rahisi zaidi kuingia watu, tutahitaji. Ndio maana umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu. Yaani umoja, ninahimiza watu tafuteni umoja. Siwezi nikahimiza watu waikae wenyewe makanisani kwa sababu makanisa yote imechafuka, ila huwa ninahimiza watu ya kwamba kama mna marafiki wawili watatu ambao wanamtafuta Mungu, jiunge nao marafiki, jiunge nao, tafuteni uamsho, ombeni sana uamsho, Mungu apate kutenda kitu ndani yenu. Haleluya. Haleluya. Mnaweza kuwa familia, mko kwenye familia watu wanne watano, jiungeni, jiungeni, ombeni Mungu uamsho, naye Mungu atatenda kitu. Mpaka sote tutakapofikia umoja katika imani na katika kumjua sana mwana wa Mungu na kuwa watu wazima kwa kufikia kimo cha ukamilifu wa Kristo. Amen. Mungu anaongea na sisi kadiri jinsi anavyotaka sisi tuelewe. Ningetaka kama unaangalia somo ili uandike hicho kitu. Ni kitu cha maana sana kukielewa. Mungu anaongea na mwanadamu kadiri jinsi anataka mwanadamu aelewe. Na ndio maana huwa ninafundisha wale ambao ni manabii, mkitafakari kuhusu sauti ya Mungu au kitafakari wakati wewe unatoa unabii, Mungu anatumia lugha yako wewe. Hakuletei maneno nyingine ambayo hauyajui, anatumia lugha yako na anatumia accent yako. Haleluya. Anatumia accent yako, lugha yako. Anajua lugha, ni Mungu ambaye anaelewa accent au lafuzi, anaifahamu vizuri sana. Kwa hiyo Mungu unaweza ukaja hata na slang ambayo kama mimi nimezoea Kiingereza cha slang. Unaweza kuja, yo man, yo man, what's going on, what's going on? Mungu anaelewa yo what's going on inasema nini. Mungu anaelewa hiyo yo man inasema nini. Isipokuwa sio proper kwa masikio ya kibinadamu. Lakini unaweza hata ukaitumia hiyo na ukahubiria watu na watu wakapokea wokovu. Kuna wahubiri ambao wanahubiri kwenye slang na wana roho wa Mungu na wameokoa watu wengi kuzidi watu ambao ni wasomi wa kuongea matamshi ambayo kabisa inaeleweka, lakini wao walikuja na matamshi yao slang kwani wamezoea hivyo. Na yeye Roho wa Mungu amewatumia hivyo hivyo kupitia slang yao na wakaeleweka na watu wakapokea wokovu. Amen. Na kuwa watu wazima kwa kufikia kipimo Kimo cha ukamilifu wa Kristo. Mwana wa Mungu Kristo ni mtu huyo, ni mtu mmoja. Kristo ndiye ule mwili, yaani kufikia ukamilifu wa ule mwili wake. Mwili wake haukuwa na tamaa, mwili wake haukuwa unaonena mabaya, mwili wake ulikuwa mnyenyekevu, kufikia kipimo cha ule unyenyekevu wa yeye Kristo. Na hauwezi ukafikia kipimo hicho na wakati hakuna roho ya Mungu ndani ya kanisa. Mchungaji wako hana roho ya Mungu, mchungaji wako hajui hata kuchunga. Ndio maana tuna wachungaji wengi ambao wanapotosha watu. Unakuta muumini amepata ndoto ambayo inaweza ikamwepusha na madhara, anampelekea mchungaji, mchungaji hajui kitu. Wewe sio mchungaji. Andre bosala tremekai. Tabana wanaambia nyinyi manabii mna hatari kubwa sana. Kama wewe ni nabii usiendelee kuingia kanisani. Mchungaji wako anaweza karibu uwepo wa Mungu ndani yako. Hawajui kutafsiri ndoto, hawaelewi sauti ya Mungu. Wanachokielewa ni ili andiko linasema. Sasa hawaelewi andiko kadiri gisi Bwana anataka waelewe. Wanaelewa kadiri gisi teolojia iliwafundisha waelewe. Naye anafika anajiita mchungaji, lakini Mungu amjui yeye ni mchungaji. Mungu anamuita tuseme Shabani huyu. Huyu ni Shabani huyu. Yeye anakuja mchungaji Shabani. Jambo la kuchekesha sana, jambo la kufurahisha, ila vile vile tena ni jambo la huruma. Ambao wana roho ya Mungu, ninahimiza sana, shikeni roho ya Mungu ndani yenu. Msiwe rahisi sana kuangukia huku na huku na huku. Humo ndani ya kanisa ambayo inakupinga sana kuwa katika roho, kataa kanisa hilo, ni la shetani. Kataa kanisa hilo, ni la shetani. Ninafahamu wachungaji ambao wakemei dhambi lakini wana roho wa Mungu. Ndio maana hauwezi kuona kuna siku ninapanda hapa ninaongelea mabaya. Kwa nini? Sitaki niharibu utukufu wa roho wa Mungu ndani yao. Mungu asije akaniadhibu na mimi. Lakini wale ambao hawana roho wa Mungu, hiyo ni nguvu za kishetani tu. Wanaonyesha wanafanya miujiza, lakini ni majini ambazo zinafanya miujiza. Sasa wasara ya majini kuna siku yatatoka. Kuna siku yataacha mtu huyo tupu. Yanatembea nayo kupitia mamlaka. Na kuna ambao wana mamlaka ya Mungu kuondoa jini, lakini kuna ambao wana mamlaka kishetani kuondoa jini kadiri na mikataba yake ambayo alichukua kuzimu. Tunaondoa jini kupitia Yesu. Yeye ndiye Mungu anayetuwezesha katika kila kitu. Amen. Turudie kanisa. Ondoeni ubinadamu ndani ya kanisa. Bwana anasema ondoeni ubinadamu ndani ya makanisa yake. Tutakaposhindwa kuondoa ubinadamu, tutapitia vichangamoto vikubwa vikubwa sana, na tutaanza kumlaumu Mungu, Mungu mbona hukufunua? Lakini wakati Mungu alitaka kuwaletea manabii, nyinyi muliwapinga, nyinyi muliwakataa. Ondre baselae, muliwakataa, mulisema huyo sio roho wa Mungu, roho wa kutenganisha. Mungu amewateua hao wote kwa kusudi la kutukamilisha sisi, sio kimwili bali katika roho, kwa kuwa tukiwa imara katika roho, mwili naye atakuwa imara. Twende katika kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wake wa 10, tutashuka. Twende katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa maana wako wengi wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana, hasa wale wa kikundi cha tohara. Hao ni lazima wanyamazishwe, kwa sababu wanaharibu watu wa nyumba nzima, wakifundisha mambo yasiyowapasa kufundisha. Wanafanya hivyo kwa ajili ya kujipatia mapato ya udanganyifu. Kwa ajili ya kujipatia mapato ya udanganyifu. Amekuja na jina lake askofu mkuu. Kwa nini? Anajua askofu mkuu ndiye ambaye atapata hela zaidi. Kuna sehemu Tanzania ambayo ilipitia majanga hii, maaskofu kwa maaskofu walitengana. Yule sio Mungu, yule ni shetani pale anawatumikisha. Kanisa zimekufa, wachungaji wamejana tamaa, askofu na askofu wamepigana.
Mchungaji na mchungaji walipigana. Yuko wapi Mungu wenu? Kwa nini msishuke chini na kumuomba? Osopre. Wakifundisha mambo yasiyowapasa kufundisha. Wanafanya hivyo kwa ajili ya kujipatia mapato ya udanganyifu. Wanakukula hela. Tafakari sana. Unaliwa hela na elimu ambazo hazikuweki kiroho. Majuzi juzi nilikuwa kwenye jambo la kuhuzunisha. Nilifikia posti kwenye mitandao wakati nilikuwa nafanya research kuhusu manabii wa uongo. Bwana akinifunulia nabii wa uongo, waga ninatafuta picha ambayo inataka kufanana na yale ambayo Bwana amefunua. Nikaja kuona kuna mdada ambaye alikuwa anatafuta, yani ameweka kwenye mitandao, kuna yeyote ambaye ana kikomo cha imani. Yani huyu nabii ni nabii ambaye anahusika na vikomo, manini, mavitambaa. Sasa huyo dada kama vile vikomo hivyo vimeisha. Sasa anasema kuna mtu mwingine ambaye ana kikomo cha imani, ninataka kesho ndo niende oh, sendrebos. Ya oh, Afrika. Nataka kesho ndo mkutano. Nataka nisiende bila imani. Ni jambo la kuhuzunisha sana. Na wanapoona ile title nabii fulani, wakiona nabii fulani, nabii fulani ameuzisha hiki, basi hao wanaenda. Nabii fulani anauzisha maji, hao wanaenda. Ikija siku mkiniona ninauzishia maji au mafuta, mkiniona njiani mnipige kofi au mnipige mawe, nitamwambia Bwana asiwahesabie makosa. Yaani mnipige, kama unampanga nipige mpanga wa kukichwa, nife kabisa hadharani, kifo cha aibu. Nitakuwa nimepingana na Mungu, nami nimechukua elimu za kishetani. Ni huruma sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanaharibu watu wa nyumba nzima wakifundisha mambo yasiyowapasa kufundisha. Wanafanya hivyo kwa ajili ya kujipatia mapato ya udanganyifu. Mapato ya udanganyifu. Na askofu mkuu, tengeneza jina lako. Umelipata kwa nani? Kwa Mungu au kwa wanadamu? Wewe mchungaji, wewe mwinjilisti, jina lako lilipata kwa nani? Kwa Mungu au kwa binadamu? Mama mkurugenzi, ulipata jina hilo kwa nani? Kwa Mungu au kwa binadamu? Kuna mama ambaye nilimfukuza hapa mwezi uliopita, kimetaka kuleta uchawi wake hapa ibadani, kabidi nimfukuze. Sasa nikaja kugundua kumbe alikuwa ni mama mkurugenzi wa kanisa. Alikuwa ni mama mkurugenzi wa kanisa. Sasa kumbe kabla sijafika naye amekuwa ananena kwa lugha, bado sijaingia muibada, kumbe alikuwa ananena kwa lugha sana. Lakini nilipofika zile lugha zake zimefika mwisho. Sasa wakati umeanza kuhudumia watu, unakuta mtu unamhudumia lakini mwingine anakuja kufanya fanya mkono hivi. Hivi kitu kinaeleweka. Ushaona mtu anafunguliwa na pepo, alafu mwingine mtu anakuja eti anamwambia tuende sasa, tuende sasa, turudi. Jambo hilo kabisa linaeleweka. Bwana tusaidie sana. Wanafanya hivyo kwa ajili ya kujipatia mapato ya udanganyifu. Ni kwa ajili ya mapato ya udanganyifu. Hawakuja na elimu ambayo inatoka kwa Mungu. Wamekuletea elimu ya kishetani, na elimu hiyo inakufurahisha sana. Kwa nini? Inakupendeza. Inakuambia usiache hiki. Mungu atakupigania tu. Ninakwambia Mungu atakupigania na vimazambi. Mungu atakupigania na umemwasi. Mungu atakupigania na wewe umeenda kinyume na sauti yake. Mungu ni Mungu wetu sisi sote. Naye Mungu anatupenda sana. Tusidanganyane. Anampenda kila mtu. Lakini katika upendo wake kuna viwango vyake. Kuna ambao atafikia viwango vya juu sana vya kupendwa na Mungu. Naye Mungu atafanya kwa gharama kubwa mtu huyu asife, mtu huyu asiumwe. Kwa sababu haumwi, ndugu yangu, Inaweza kuwa Mungu anakutakia kitu. Oh, sendre boss. Umeishi kwa afya nzuri, haijamaanishi ya kwamba Mungu hayupo. Usingojee mpaka siku ambayo utaumwa ndio umeanza kumtafuta Mungu. Usingojee mpaka siku utapigwa na utasa ndio umeanza kumtafuta Mungu. Usingojee mpaka siku ambayo mchawi atakuja kukufumania alafu ndio unaanza kumtafuta Mungu. Usingojee mpaka siku utapigwa na njaa alafu ndio unaomba Mungu. Mtafute Mungu katika kila hali. Mtafute Mungu katika kila hali. Achana na elimu za kibinadamu. Ondoa ubinadamu kabisa kwa asilimia kubwa. Ukatae ubinadamu. Mkristo na ubinadamu ni maadui. Na ukiwa rafiki na ubinadamu wako utaangukia matope ya mauti, utaangukia matope ya usharati, utaangukia matope ya zinaa. Okayase. Bwana Yesu na wanafunzi wake wa kila Pasaka. Bwana Yesu na wanafunzi wake wa kila Pasaka. O Bwana na wanafunzi wake wa kila Pasaka. Bwana Yesu, Bwana Yesu na wanafunzi wake wa kila Pasaka. Mwili ulikuwa ni kwa ajili ya sisi kusahau miili yetu na kufanana na mwili wake, mwili wake ambao ulikuwa ni mtakatifu. Damu ilikuwa ni kwa ajili ya tamaa zetu, tamaa za rohoni na za mwilini. Kwa wakati tunakunywa ile damu ya Yesu Kristo, tumekubali kushiriki katika uuaji ule ambao Bwana Yesu aliupitia. Tumekubali kufa pamoja naye. Na tunapokubali kufa pamoja naye, hakuna tamaa zitakazotusumbua. Hakuna ugumu wa moyo utakaotusumbua. Bwana tusaidie. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, tembelea kila mpendwa aliyosikia somo lako leo. Neno hili lifike Bwana hata makaburini, wafu waliokufa wasikie neno hili. Lifike sehemu ambazo Bwana ni za mbali, zifike kabisa mpaka rohoni mwa mtu. Kila mmoja apate kusikia na kuelewa wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, na wewe ni Mungu usiyeshindwa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.